Tunachukua fursa hii kumkaribisha Sheikh wetu ambaye kwamba ni imamu wa Masjid Al-Huda Spaki, kasoma, ana degree katika masala ya usuluddin kutoka Jamia ya Riyadh, Imam Muhammad bin Saud, naye si mwingine ila ni Sheikh wetu, mwanachuoni wetu maarufu ambaye kwamba amepewa maudhui ambayo kwamba ni jambo ambalo kwamba yeye analishughulikia sana tayari. Amepewa maudhui ambayo kwamba tayari ni jambo analolishughulikia, na wengi labda hawamuelewi kwa ari yake na kwenda mbio kwake kwa masala ya elimu na education ya watoto wetu, ikiwa ni kutoka primary mpaka university. Mwenyezi Mungu asitujalie siku ile ataondoka ndo tumuone thamani yake. Mwenyezi Mungu asitujalie siku ile ataondoka ndo tutapomuona thamani yake, pale ambapo kwamba mtoto atakosa fees ya kwenda university, tukose mtu wa kumwendea kwenda kututafutia fees zile, labda siku hiyo ndo tutaona kuwa kuna ubwana alikuwa kwa na umuhimu katika mujtamaa wetu. Wala Mungu asitujalie hivyo, tumuone umuhimu wake akiwa bado yuko na sisi, naye si mwingine ila ni Sheikh Abubakar Abdu Abubakar al-Ma'ruf Sheikh Abu Hamza. Nimemtaja kwa majina yake yote, manake labda nyinyi muona hana jina lingine, aitwa Abu Hamza kwa sababu ya mwanawe yule. Shukran Abu Hamza, tafadhal ma'juran mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnati wattaba athara yawmiddin, amma ba'd. Nimepewa mada mzito na nimepewa wakati mzito pia. Kwa hivyo naomba kina baba nyote msimame. Naona wengi wakisinzia huko. Pamoja na kwamba sasa kisha kupiga mabiriani, nataka kina baba msimame, muinue mikono juu kabisa, juu kabisa. Angalia wale wote waliokaa ni kwamba wamesinzia wote. Angalia kila mwenzako unayemwona amekaa chini, basi ujue huyu amesinzia. Wewe tunakuruhusu mzee, wewe baki hivyo hivyo. Wewe nilikuona uko macho kabisa. Mikono juu kidogo, juu kabisa, juu juu tena zaidi. Tukaeni. Pata ngao kujinyosha kidogo. Taib. Mada mumeambiwa ni mada ya masahaba na umuhimu wao wa kutafuta ilmu. Masahaba na himma yao ya kutafuta ilmu, yani hirsi ya masahaba katika kutafuta ilmu. Na tutapozungumzia masala haya, niliwaambia wale waandaaji hii ratiba, tutafanya mapimo walivyokuwa na tulivyo, walivyokuwa masahaba na sisi tulivyo, ili tuelewe ni wapi tumeenda kimakosa, tuweze kujirakibisha. Aya ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Aya ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ina pande mbili, inatuonesha al-ilm ash-shar'i ambayo ni fardhu ain, na ilmu nyingine ambayo ni maarifil am. Mimi sitaki kusema ile ilmu nyingine ni sekula, kwa sababu neno sekula, wale wenye walolitoa neno hili wenyewe tafsiri yao ni kwamba ni elimu ambayo haina Mungu ndani yake. Neno sekula ni neno inamaanisha jambo lolote anaotolewa Mungu ndani yake ndiyo sekula. Kwa hivyo mimi sitoiita kwa jina hilo, nitaita al-ilmu shar'i, tukikusudia kumjua Mungu na mafundisho ya Mtume na aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Na hii nyingine nitaita al-ma'arif al-amma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipotuumba sisi na kutuweka katika ardhi, asema inni ja'ilun fil ardhi khalifa, sisi tumefanywa ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuendesha ulimwengu pasina kuwa na maarifa ya namna ya kuendesha ulimwengu. Kwa hivyo sisi Waislamu tunahitaji maarifa ya aina mbili. Tunahitaji alilmu shar'i, ile ya faradhi ya namna ya taabud, namna ya kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu, na tunahitaji maarifa ya namna ya kugovern ule ulimwengu, namna ya kuendesha ulimwengu. Kwa hivyo ni alilmu shar'i wal maarif al-am au general knowledge. Sasa madrasa ya kwanza, mimi nitawapa mtihani kabla ya kuwasomesha. Madrasa ya kwanza ni madrasa gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Madrasa ya kwanza kabisa ya Mtume madrasa gani? Swali kwa watu wote, mtu yote atakaye kujibu. Naam. Ha? La. Tena big la. Atakayepata na jina aweli kueleza pengine, sio kawa unajua. Ah, naam. Naam. La, Jibril alikuwa ni mwalimu wa kuleta wahi. Madrasa ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Darul Arqam ibn Abil Arqam. Jina lako? Ha? Abdul Basit. Taib, Abdul Basit. Madrasa ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Darul Arqam ibn Abil Arqam. Wanafunzi wa mwanzo kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitajie wanafunzi watano wa mwanzo kabisa, wanafunzi wa kwanza. Tena unitajie kwa hisabu, wa kwanza alikuwa ni huyu, wa pili, watano wa kwanza, nane na nane. Nafanya hivi changamoto ili kuamsha wajamaa, mlikuwa mmelala, mmekwisha piga mabiriani na maji ya nini sijui, watu wamelala. Nataka wanafunzi watano wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, wanafunzi wa kwanza kabisa, kina mama, wanafunzi wa kwanza wa Mtume ni rahisi sana, ukifikiria tu utapata majibu. Naam, yule kwenye spika kule, sijui sasa tasikilizika vipi. Zunguka kwa kule uende. Wanafunzi wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimefanya maksudi mimi kabla ya kuzungumza niulize maswali ili watu wachangamke. Taib, pamoja na jina, ukijibu lete na jina. Naam.
Khadija binti Khuwailid, Abu Bakar bin Siddiq, Zaid bin Harith, Ali bin Abi Talib,
Ahsant, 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 ahsant. Aha, na watano kamilishe tena. Alitoka Afrika, nitakusaidia, shakupa na jawabu. Alitoka Afrika.
Anas bin Malik,
La, alitoka Afrika, alitoka Afrika. Watano, Bilal ibn Abi Rabah.
Bilal bin Rabah.
Hao ndio wanafunzi wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanafunzi wa kwanza kabisa. Jina lako? Jina?
Wewe mwanafunzi wako
Jina lako?
Suad.
Suad. Taib, huku wanaandika wenye zawadi, kutoa zawadi wanaandika majina. Sasa ukitizama hii madrasa ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifundisha thawabit za dini, tauhid na mitihani, misukosuko mikubwa huko nje katika Maka. Wanajikusanya katika Darul Arqam ibn Abil Arqam, wanyonge kabisa. Wasoma nini? Wafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zile thawabitu za dini. Na nini tena? Wafundishwa na sabr, kwa sababu huku nje wakitoka kwenye ile madrasa waenda kupambana na vichapo vya kisawasawa. Kina Bilal wapigwa, wawekwa na mawe juu yao. La ilaha illa Allah, asema ahadun ahad. Kule kwenye Darul Arqam tumefundishwa kwamba Mungu ni mmoja, ni mmoja, hata mukanipiga mukanifanya vipi, ahadun ahad, ahadun ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam awapitia Ali Yasir. Ali Yasir Wateswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwafanyia usaidizi wowote. Aambia isbiru ya ala Yasir, isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini nyinyi ali Yasir, tutakuja kukutana peponi. Haya mateso mnayoyapata si kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna janna ardhuha as-samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin, kuna janna ambayo ni kubwa sana kushinda ukubwa wa mbingu na ardhi, imeandaliwa watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni madrasa ya kwanza ambayo amefundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusabr inda albala. Na sisi katika madrasa hii leo yataka tutukue kule kusubiri. Ukishikana na dini leo kisawasawa, ukitoka nje huko utapewa majina kila aina, utabandikwa ambayo unayo na ambayo huna, kwa sababu ya ile mitihani ambayo ipo leo katika ulimwengu. Madrasa ya pili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kule kufika kwake Mtume Madina baada ya hijra, na ni msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tutakuta kwamba masahaba walikuwa wana hirs kiasi cha kuwa mtu hata zile shughuli zake za kila siku, zile shughuli za kila siku azipangia namna gani ataweza kujishughulisha na mambo yake ya kimaisha, na wakati huo huo atapata na ilmu. Atueleza Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda kwamba yeye alikuwa na ndugu yake katika Ansar, katika Bani Umayya, Umayya ibn Zaid, Bani Umayya, Umayya ibn Zaid, walikuwa wakifanyiana nauba. Kwa maana siku moja Amiri al-Mu'minin Umar radhiyallahu anhu wa arda aenda sikiliza, ana wahyi unaoteremka. Siku nyingine Umayya ibn Zaid anaenda baada salati al-isha, wanakutana wanabadilishana maarifa. Leo kuliteremka aya ngapi? Mtume amesemaje? Nasema walikuwa wakiomba kwa sababu masahaba kanu yahabuna Rasul sallallahu alayhi wasallam, wakule kumtukuza mtume walikuwa si rahisi watu kumuuliza mtume ovyo ovyo hivi hivi. Walikuwa wakiomba dua moja wakisema, Allahumma aiti min ahli albadiya man yasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, aje mtu kutoka badia amuulize mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tufaidike ilmu. Amepokea Imamu Bukhari katika hadithi ndefu na Muslim na Hakim na Ibn Hibban an Anas qala kunna nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala fajaa rajulun min ahli albadiya fayasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala jaa atana rasuluka faza'ima annaka tazamu annaka rasulullah. Mbedui ameingia kwa lugha zile zile za kibedui, hakuna habari ya lafa na daurani wala falsafa na nini. Aambia yeye mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, aambia ya Muhammad, atana rasuluka, amekuja mtume wako, yani ule balozi aliyopelekwa na mtume kule Badia. Anna Allaha arsalaka, kwamba huyu mtume wako, huyu balozi wako aliyekuja kwetu sisi amekuja kutuambia kwamba Mungu amekutumiliza wewe kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume qala sadaqa, akamwambia mtume, akamwambia ndio balozi wangu amesema ukweli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala faman khalaqa as-samaa, nani aliyeumba mbingu? Qala Allah. Qala faman khalaqa al-ardha? Qala Allah. Qala faman nasaba hadhihi al-jibal? Qala Allah. Qala faman ja'ala fiha hadhihi al-manafi? Qala Allah. Mbedui akahumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam neno baada ya neno. Qala na'am. Qala wa za'ama rasuluka anna alayna khamsu salawatin fi yawmina wa laylatina. Qala sadaq. Akamwambia huyu balozi wako amedai pia kwamba lazima tusali sala tano kwa siku.
Akamwambia, fama alladhi arsalaka Allahu wa amaraka bihadha? Ule mbedui kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuuliza yote haya na kuuliza hadithi ndefu, akakubali yale. Sasa maswahaba walikuwa wakipenda wenye kuja kutoka nje, kwa sababu wale wanaokuja kutoka nje wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali na wako wazi kabisa, kwa sababu ni watu mbebedui, na Mtume anawatahamalia kwa sababu ni watu wamekuja kutoka nje huko hawajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasubiria, wakawafaidika kwa yale masuala yake. Sasa walikuwa wakisoma kwa Mtume msikitini pale, Mtume akienda sokoni wamfuata masahaba wake, maana sahaba ni kwamba ni kusuhubiana na yeye saa zote, wako pamoja na yeye. Bali kuna wengine walikata masala ya kimaisha yote kabisa, na ndio hii ni jambo ambalo nataka tuelewe jawabu lake. Mara nyingi sisi Waislamu kuna shubuhati fulani tukiulizwa twatatizika, hatujui jawabu. Mmoja katika watu ambaye alisuhubiana na Mtume kwa hali na mali, kwa njaa au kushiba, ni Abu Huraira radhiallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhra ad-Dausi. Huyu ni mtu kutoka Yemen aliyesilimu mwisho mwisho, si mtu aliyosilimu mapema. Sasa wale mustashriqin wa magharibi walosoma elimu za kimashariki wanaitwa mustashriqin. Istashraqa bimaana kwamba hum sharraqu wa darasu lugha al-arabiyya. Wameleta shubha juu ya riwaya za Abu Huraira kwamba mbona Abu Huraira ana riwaya nyingi. Si Abu Huraira peke yake, kuna wengi wenye riwaya nyingi, lakini wao Abu Huraira kwa nini? Kwa sababu wanampina Abu Huraira ili kwamba Abu Huraira amepokea hadithi nyingi. Wakimbomoa Abu Huraira tayari zaidi ya mamia ya hadithi katika Bukhari na Muslim zitakuwa zimeanguka. Lakini wasahau kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa akibaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kutuelezea mambo ya ndani ya njaa ya Abu Huraira ni Bibi Aisha radhiyallahu anha wa arda. Asema nikimwona Abu Huraira yuwatembea baina ya mimbari ya Mtume na mlango wa Mtume, kwa sababu mlango wa Mtume umeambatana na msikiti wake pale alipozikwa Mtume, ile ndio nyumba Mtume. Kwa hivyo yale madirisha ya pale, mtu akiweko ndani anaweza kumuona haraka ya nje, anamuona aenda katika mimbari ya Mtume arudi mlangoni. Asema nikimuona Abu Huraira amefika vile, hujua kwamba aljuu qad balagha mablagha, kwamba njaa imefikia katika kilele, yani njaa imefikia hali ya juu kabisa kwa Abu Huraira. Kwa hivyo Bi Aisha huwa atafuta kama kuna kitu nyumbani pale, amuite ampatie Abu Huraira. Sasa angalia ile hirs. Leo sisi hii hirsi ya Abu Huraira amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha baadhi ya masahaba pia walisema kama haya, wakasema mbona umekithirisha kusema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akawaambia shaghalatkum at-tijara wal-bay' wash-shira wa ana ittaba'tu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akhudhu minhu ma yaqul. Nyinyi mmeshughulishwa na biashara zenu, kuuza na kununua na masoko, mimi nimebaki na Mtume, nafuata kila analolisema. Si hivyo tu, bali Abu Huraira alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi husikia maneno kwako wewe, baadaye mengine nikayasahau. Akaombewa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kwetu sisi ni iman, tuamini sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama dua yake ni mustajab. Akamwombea Abu Huraira ahifadhi kila analolisikia lisilisahau tena. Kwa hivyo Abu Huraira mulazamatu rasul, Abu Huraira duau rasul, haya yote yalichangia kwamba Abu Huraira awe ni miongoni mwa wasomi wa hali ya juu kabisa kuhifadhi hadithi za Mtume. Leo katika misikiti yetu, naomba tutafanya vipimo, hadithi moja tu kataka kuizungumza baina baada alfajri au baada alasri au baada almaghribi, yenye kutukua dakika 5, Nusu ya msikiti utatoka. Si kwamba umetoka waijue ile hadithi, watoka wana mashughuli ya kwenda vijiweni. Tatajia lugha ile aliyocheka aliyeleta Shekhe Zubeiri ya kwenda kwenye mabaraza ya kahawa uchungu. Afadhali aende kwenye mabaraza ya kahawa uchungu, akae kule asengenye kuliko kusikia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaona ile hatari tulionayo ni kwamba sisi si kwamba eti mtu aende Munawwara, aende Rafu, aende Umma, aende kuwa imamu amekuja ndani ya msikiti akajitolea, mtu asema basi hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna time. Hatuna time ya nini? Ani sote ukiuliza swali hili watu wote utasikia wanakwambia wao waenda mbio. Waenda mbio kufika wapi? Hawajui wanapokwenda. Sababu waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka. Mtu yoyote mwenye kufanya i'rad an dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yake yatakuwa ni maisha ya dhiki. Kwa hivyo hakuna cha kwamba wewe enda mbio, utakwenda mbio na uende mbio, na ukiulizwa umefika utasema bado niko katika kwenda mbio. Kwa sababu gani? Umefanya i'radh an dhikrillah. Ndio ukasoma kisa cha mmoja katika watu wa kikawaida tu, alisema nilikuwa nikijidanganya nafsi yangu na masala ya kwenda mbio haya, kwamba yeye yuenda mbio lakini hafiki. Siku moja akasoma katika Qur'ani, faqra'u ma tayassara min, soma katika Qur'ani hata kama kitu kidogo. Akasema aya hii ikaleta kwenye fikra zangu kwamba kwa nini kila siku nisisimame nisikae kwenye msikiti nikasoma angalau peji moja ya Qur'ani. Asema nilipoanza kufanya hivyo maisha yangu yakaanza kubadilika, zile dhiki nilokuwa nazo zikabadilika, Mwenyezi Mungu akaniongezea baraka katika maisha yangu. Kaona bali nisome kidogo basi niongeze hasa. Kwa hivyo sisi tunakwenda mbio, tunaacha kusoma elimu ya kidini. Manake haya mambo tutakuja mbele mbele kukuona namna gani sisi masala ya kusoma dini yetu tunaipa ile injury time. Yaani Jumamosi na Jumapili mtoto kichwa kishachoka kabisa, ndio ambia sasa leo nenda madrasa. Tena nenda madrasa, si kwamba aende madrasa angalau na vitabu amepewa na nini, ameandaliwa kwenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kisawa sawa. Nenda madrasa, mama anambia juzu yako iko kule chini ya chini kule, chukua. Siku ya skuli ataamka alfajiri, amuogeshe, ampambe, amtie, avae vizuri nini, uenda kusoma yes yes. Sikusema mimi tusisome hizo yes yes, wangu pia wasoma, sitaki kufanya unafiki wa watu wengine. Aambia watu msipeleke watoto wenu mashule, watoto wao wako katika ma university na katika ma academy. Pelekeni, lakini jameni, dini yetu kwanza, dini yetu kwanza. Sababu sisi kila tunapodharau kufundisha watoto wetu dini, ndio haya maafa yote yanayotokea. Kwa hivyo masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya bidii katika kutafuta ilmu, na utakuta ile takhasus ambao leo watu wanajigamba kwamba leo kuna watu kuwa specialized, mtu anasoma hivi. Ukirudi kwenye masahaba wa Mtume utaona Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, mutakhassis katika tafsiri na fiqhi. Utamwona mwingine mutakhassis katika riwaya, mwingine katika masaili yanayotaalaki na ahkami zaliyoko ndani ya majumba kama Bibi Aisha radhiyallahu anha wa arda. Kwa hivyo ile takhasusi hata hile ambayo sasa watu wanaifikiria ipo, ukiangalia ukiwasoma masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa wale mukthirin, utamwona kila mtu amechukua sehemu fulani, amebobea katika sehemu ile. Abdullah ibn Umar utamwona katika sunna na mutabaa hadi Nabii sallallahu alayhi wasallama, yuko katika kilele. Abdullah ibn Mas'ud akwambia, niuliza aya yoyote iliteremka saa ngapi, wapi, usiku, mchana, nitakwambia. Abdullah ibn Abbas, Anas ibn Malik, utakuta hawa masahaba ndio mukthirina katika kupokea hadithi.
Hawakupata tu hivi hivi, ni juhudi walifanya. Hasa masahaba hao wadogo Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas wana riwaya aina mbili katika riwaya zao. Wana riwaya ya kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wana na riwaya za kupokea wao kuwapokea masahaba walio wakubwa kuwashinda wao kiumri. Kwa hivyo walisoma kwa watu wawili, walisoma kwa Mtume na wakasoma kwa masahaba wenzao pia. Kwa hivyo Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Mas'ud wana riwaya na Abdullah ibn Abbas, utaona wana riwaya za kumpokea Mtume moja kwa moja na wana riwaya za kuwapokea masahaba wengine wa Mtume ambao wao walikuwa hawakuzisikiza hadithi zile kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ikhwatal iman, kitu ambacho sisi yataka tutoke nacho katika kongamano hili kuhusu masala ya ilmu ni kwamba lazima tuipe haki yake, tuisome dini yetu kwa kuifahamu vizuri. Kuifahamu vizuri dini yetu. Tukiifahamu vizuri dini yetu na tukajua akhlaqi zetu kisawasawa, tutatoka katika matatizo ambayo leo tupo ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi, balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu mimi japokuwa aya moja. Kwa hivyo kila mmoja wetu yataka awe ni balozi wa dini hii, awe ni mtu amebeba fikra ya kisawasawa, afikishe risala ya Uislamu. Hata kama ni hadithi moja umeijua vizuri, basi mfikishie mwingine. Hivyo ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upesi upesi tujipime sasa sisi kama umma katika haya maarifa ambayo sisi twayakimbilia sana. Huko kwenye dini kumekuwa vurugu, kumekuwa vurugu. Manake mtoto huyu Sheikh Mudiri yupo hapa atanambia mimi safu al-awwal na safu thani na thalith na rabi na khamis, huwa watoto wako ni wangapi bwana? Huwa wamejazana au sivyo? Wakifika safu sadis nusu wanapungua, wakifika awal mutawassit nusu nyingine wanapungua, wakifika ula thanawi wamebakiwa na watoto 10 au 6, au sivyo? Sheikh Faraj yupo hapa, au sivyo hivyo? Kwa maana nini? Huku walipokuwa wadogo tuliwaacha wasome dini, ambao bado hawajaweza, wanahifadhi tu. Walipofika wakati wa kufahamu, tuwaambia basi dini kwenu nyinyi sasa ni marufuku, nyinyi nendeni kwenye maakademi na kwenye masecond. Haya, tuje huko kwenye second. Mumeona result juzi zilitoka, sio? Ni wangapi ambao hawataweza kwenda university? 545,000. Mnayo habari kama hiyo, sio? Ni 545,000 ambao wamepata less than a C+. Wale C+ chini yake ni hao. Katika hawa nusu milioni, percentage yetu sisi ni kubwa sana. Maana nimeangalia katika sehemu fulani, main grade ya skuli ni 1.1. Ninayo kwenye simu hapa, si maneno ya kudanganya. Ninayo skuli kadhaa za sehemu za Waislamu ambao ni 100% ni Waislamu. Main grade yao ni 1.1, kuna moja 1.2, kuna moja 1. Yani vimefuatana zote ni Waislamu. Kwa maana kwamba percentage ya hawa nusu milioni yetu itakuwa ni ngapi? Ni kubwa. Ni kubwa. Haya sasa, huko ambapo twakuendea mbio na twatoa michungu ya mapesa, mbona tumepata ma D na ma E? Mwalimu mmoja asema ameona result za mwanafunzi wake mmoja amepata D+. Akashtuka, akataka karibu kupata na ugonjwa wa moyo. Kasa asema sijui ni miujiza gani imetokea. Maana kule kupata ile D+ ameonea ajabu. Maana alikuwa akimtarajia kwenye D- au E. Kule kupata D+ aona ajabu. Asema sijui ni miujiza gani, miracle gani imetokea kwamba amepata D+. Mwalimu anizungumzia, anayesomesha secondary school. Kwa maana gani? Kwa nini hawa watoto wetu wanafeli? Sisi ndio tulofeli kwanza. Tulifeli katika malezi yetu, Tukawalea malezi mabaya. Kina mama aona kwamba kumridhisha, na mtanisamehe kwa sababu nyinyi ndio mnachangia sana kumridhisha ule mtoto. Toto kubwa kubwa, ma nishamaliza kula, njoo uondoshe vyombo. La haula wala quwwata illa billah. Nimewasingizia, nimewasingizia, nimewasingizia. Jibaba kubwa hata hajui kusafisha kitombo chake. Sasa huyu ana mustakbali aina gani? Utampeleka wapi huyu afaulu huyu? Jutu zivu, umemlelea uvivu, umemlelea kuwa zembe, halafu ataka atafaulu. Atafaulu vipi? Jameni, lazima turudi nyuma, tujibadilishe. Hawa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisikia visa vyao, Abdullahi Ibn Abbas asema nimeenda nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam asimama usiku wasali, wafanya sala ya qiyamul layl, kasimama upandeni mwake nikaswali na yeye, akaswali kwa sura ndefu, asema mpaka nikawa na nia mambo mengine. Akamwambia nia gani? Asema nilikuwa nataka niwaambie basi mwache yeye, mimi niko nivunje sala yangu niende na shughuli zangu, nimwache aendelee na sala yake ndefu hiyo. Sisi wetu wajua kufanya qiyamul layl, wajua kufanya qiyamul layl watoto wetu, wajua kufanya qiyamul layl. Na wauliza kuweni wa kweli, tusibadilishe hapa tukawa mawali sasa hivi. Wajua qiyamul layl, wajua msichana ameachiwa peke yake huko, tena amenunuliwa na smartphone ile ambayo ya kama wale wanaosema simu hizi za kimtandao za kileo. Msichana usiku mzima yuwa chat, achat na nani? Achat na nani? Kisha zitafanyaje ndoa zenyewe zisivunjike na ndoa zenyewe zimefungika kiushetani? Watu wamepatana katika mitandao na nini, sasa watataraji kufaulu vipi? Na mtu aona kumpa mtoto wake simu ni kuendelea. Kumpa simu mtoto yeye aona kuwa ni kuendelea, utaonekana mtoto wake mvulana wake, mtoto wake ni mtoto ana simu, anajisimu, si simu, jisimu. Mtoto wa kike anajisimu. Sasa sisi yataka tujibadilishe, kwa sababu tukitaja umuhimu wa masahaba kutafuta ilmu ni tujipime na sisi twafanya nini? Nataka tujirakibishe, na pahali pa kujirakibisha ni tauba. Tufanye tauba, kwa sababu yale yote tutakayozungumzia kila mmoja wetu atajuta sasa hivi, atasema lakini nishapitwa na wakati. Lakini la, ukifanya tauba na tukabadilisha yale majumba yetu, tukayabadilishia nidhamu ndani ya majumba yetu, takatuwe na nidhamu sisi. Vipi sisi tunajiweka wapi? Tunataka kujiona wapi kama Waislamu, kama umma wa Kiislamu? Tunataka kujiona wapi? Kwa sababu hatuwezi tukafika hivi hivi tu kwa bahati nasibu, lazima tuwe na proper plan. Lakini sisi tunataka kujiona wapi na tunataka kujiona kama kina nani, kama umma wa Kiislamu? Likifanywa jambo lolote la khairi, jambo lolote la khairi likifanywa, kila mmoja wetu atakajichukulia yeye ni balozi wa jambo lile, sio linafanywa na fulani au illan. La, jambo lolote la khairi likifanywa tulione kwamba ni letu sisi sote kama umma, na tupunguze ile mipasuko yetu. Mimi nataka kuwapa nasiha kwenye mambo matatu ambayo ndio nitakuwa nimemalizia wakati wangu, na haya hatutoki kwenye mada yenyewe kwa sababu ni masala yanafungamana na ilmu hivyo hivyo. Sisi twataka twende mbele kiilmu. Tunao walimu wetu? Swali nawauliza, tunao walimu wetu? Nawauliza kina baba, tunao walimu wetu? Tunao walimu wetu? Hatuna shekhe. Kuwa na mwalimu mmoja wa Arina Arabic ndio tukuwa na walimu. Sisi kama umma lazima tuelekee mwelekeo wa kutrain walimu wa nyanja zote, Wa Islamic Studies, pia wa science. Hili ni jambo lazima tulipe kipaumbele katika kama umma wa Kiislamu. Hili ni jambo la kwanza. Ukimwona mtoto hakufanya vizuri au amefanywa asifanye vizuri, kwa lugha nzuri zaidi, to add value kwa yule mtoto. Sini amepata D+, tumfundishe na driving, ume add value. Mfundishe certificate ya marketing, ume add value. Mfundishe IT, ume add value. Mfundishe Arabic certificate, ukienda Munawwara atakusomeshea Arabic katika 6 months, kile Kiarabu cha Kihindi kile kinaozungumzwa nchi za Kiarabu atakuwa naye ajua kushinda. Cha ana anta na anta ana, hiyo atakuwa shajua. Kwa hivyo ukimu-add value kwa mambo haya manne, ataweza kupata fursa za kazi katika maisha yake, utakuwa umemsaidia maisha yake. Kwa hivyo utakuwa umemtoa katika tatizo. Hii ni one katika suluhisho. Wazazi ataka tujue hawa watoto, tusichukue ati basi amepata D, mwache aende kakae kwenye mabaraza ya mavutaji bangi, tuongeze wezi, tuongeze majambazi, tuongeze watu wenye kufanya uchafu, tuongeze walaji marungi. Na kuna ile mingine hata jina lake sijui anatamkaje ile. Siku hizi rahisi siku hizi. Ha? Mokoka, hata sijui namna inavyotamkwa mimi. Almuhimu yale ni rahisi zaidi. Siku hizi utaona kila mtoto atembea barabarani ameshika na kijifuko, wewe unaona sijui ametuma nyumbani, kumbe ana mokoka na ataendelea kula. Na ile inaharibu akili ya mwanadamu, inaharibu hisia zote. To add value. Suluhisho la pili ni kwamba kuna bridge course katika university. Katika university kuna bridge course. Mtoto anaweza kwenda na ile D+ yake akaambiwa wewe soma somo hili na somo hili kwa muda wa miezi 6 au 7 au 10, kisha utafanywa mtihani, kisha ataendelea na kozi zake. Kwa hivyo tuna suluhisho mbili sisi, lakini suluhisho la kikweli kweli kwetu sisi ni suluhisho gani? Suluhisho la kikweli kweli kwetu sisi ni tuandae walimu, tuwape support One Shilling Foundation na taasisi nyingine zote ambazo zinafanya juhudi kama hizo, tuandae walimu wetu. Na sasa hivi alhamdulillah, nafikiri Sheikh Mushanza degree ya education au bado iko njiani aje, lakini RAF wameshaanza degree ya education, wameanza degree ya business, wameanza degree ya IT. Tena ni mazingira mazuri kwenye RAF boarding yake kule sehemu ya Kajiado. Ni boarding mzuri ambayo watoto wa kike pia waweza kusoma, wako katika mazingira ambayo wanaheshimika kabisa. Kwa hivyo lazima sisi hao watoto wetu tuhakikishe kusoma ualimu iwe sio kama vile alivyokwenda kuambiwa mzazi mmoja alimchukua mtoto wake mpaka kwa Sheikh Irshad. Aambia Sheikh, msikilize huyu mtoto wako, mwanafunzi wako msikilize. Nini? Aiti atakwenda kusomea ualimu, ualimu ni kazi. Sasa Irshad anamwambia basi wanitukana, si unitukane huko, waja kunitukana mbele yangu. Yaani mimi nilomsomesha mtoto wako, hii kazi nilomfanya mpaka yeye akawa mtu wa kwenda kusoma engineering au medicine, si kazi. Yaani sisi tuna fikra kwamba kusomea ualimu sijui ni nini. Kusomea ualimu si lazima uwe mwalimu tu peke yake, kuna mambo mengi unaweza kuyafanya. Mwalimu aweza kufanya mambo mengi katika jamii, na mwalimu, na kila nyumba inahitaji mwalimu. Nyumba ambayo inahitaji daktari ni ile nyumba inaokula sana. Nyumba inayohitaji daktari ni ile nyumba watu wanatia misosi pasina kipimo na kuwekwa na uchafu. Mambo haya mawili Ibnul Qayyim asema ndio yanaleta maradhi kwa mwanadamu, kula sana na uchafu, mambo haya mawili. Lakini haya mawili yakipungua katika jamii, hatuhitaji madaktari wengi, akiwa daktari mmoja wawili wanatosha. Lakini nioneshe nyumba moja ambayo haihitaji mwalimu. Kila nyumba inahitaji mwalimu. Kwa sababu gani? Kila nyumba kuna watoto. Na leo kuna system watu wameileta katika jamii, wanaiziita home based school, skuli za majumbani. Unamsomesha mtoto wako wewe mwenyewe, hata una shida ya mafees wala nini. Unachukua syllabus, anasoma nyumbani, siku ya mtihani tu anakwenda kufanya mtihani na wengine. Kwa hivyo sisi tunahitaji tujibadilishe, tutoke katika ile hali tulionao. Jambo la mwisho ambalo nalihitimia nalo, Saa zote ukitaka kufanya jambo lolote, ukitaka kusema jambo lolote, jiulize swali moja: nachangia mshikamano wa umma ama nachangia furqa? Ukitaka kufanya jambo lolote, ukitaka kusema jambo lolote, jiulize hili swali kabla hujasema, kabla hujatenda. Yani hili ninalotaka kulifanya mimi lasaidia nini katika jamii? Kuileta jamii pamoja au kuleta furqa? Ikiwa ni kuleta furqa, wache, kwa sababu mipasuko iliyoko yatosha jamaa. Nimewambia sana wale new graduates wale wakija, nimetoka university nimemaliza, mwambia nasiha moja tu mimi, shekhe, matatizo tulionayo yatutosha. Kama huna suluhisho usiongeze matatizo. Sisi umma wa Kiislamu hasa katika hizi sehemu zetu hizi za kijamaa jamaa, tumekithirisha sana kupenda mipasuko, tumekithirisha sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mipasuko hii inaleta natija gani kwetu sisi? Wala tanaza'u fatafshalu, musigombane. Mkigombana natija yake nini? Fatafshalu, mutafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Yataka tuwe na akhlaqi ya kuweza kuvumiliana, yataka tuwe na akhlaqi ya kusubiriana, yataka tuwe na akhlaqi ya kuwa na mahmal mazuri, dhana njema kwa wenzetu. Sababu ya kupatikana haya yote, matatizo yetu yote yazunguka katika sehemu moja tu. Na mimi naomba walioko hapa kutokee vijana wachukue project hii ya kueneza makarimul akhlaq, akhlaqi njema. Sisi tuna haja ya kuwa na taasisi haifanyi chochote kingine, inatukumbusha tu akhlaqi njema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam buitha liyutammima makarim al-akhlaq. Sisi leo shida yetu ndani ya majumba, si kwenye misikiti yetu, si kwenye taasisi zetu, si kwenye jambo lolote tunalolifanya, matatizo yetu yanazunguka katika akhlaqi mbovu. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, innamal umam al akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma wote kubaki ni kuwa na akhlaqi njema. Akhlaqi njema zikiondoka na umma ule utaondoka. Kwa hivyo sisi tunahitaji tuwe na plan ya education yetu. Katika zile priority za kwanza tuwe ni kuwafundisha watoto wetu wawe waalimu. Na katika mambo ambayo yataka tuyape kipaumbele katika majumba yetu, kuwalea watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike, tuwalee wawe na akhlaqi mzuri. Akhlaqi mzuri itatatua matatizo 90 katika 100. Katika matatizo yetu yatatatuliwa na sisi kuwa na akhlaqi mzuri. Tuwasome masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwasome masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuangalie vipi himma yao katika ilmu ilikuwa ni kiasi gani, ili na sisi tuweze kufaidika na ile khairia waloweza kuifikia kwa sababu ya wao kuwa na himma ya kutafuta ilmu shar'i. Ilmu shar'i ni kwamba watoto wetu nasari zetu ziwe ni kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, nasari zetu ziwe ni kujifundisha lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nasari zetu iwe ni watoto wetu wajifundishe akhlaqi njema alokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasina shaka tukiweka msingi mzuri wa dini na akhlaqi katika jamii zetu, watoto wetu watafaulu. Mfundishe mtoto wako akhlaqi mzuri, kisha mpeleke shule yoyote ata excel. Fundishe mtoto wako wa kike na kiume, mfundishe tabia njema ya kumheshimu mwalimu na kumheshimu kila mtu ambaye ni mkubwa wake wa kiumri. Tuwache ule uanania ambao leo tumekuwa nao, mtoto wangu ni wangu mimi, si mtoto si wetu. Sisi generation iliyopita ilikuwa mtoto ni wa jamii, yani Wewe ukikemewa huku nje na babake Ahmad au Umar au Uthmani au nani au nani, akikuchapa kwamba umefanya makosa, huendi nyumbani ukaambia nimechapwa na babake fulani. Kwa sababu gani? Utaulizwa, ankuchapa mbati ngapi? 3. Ah, ngoja na mimi nikuongeze zangu 7. Huna adabu. Hangekuchapa isipokuwa umekosea adabu. Lakini leo kila mtoto ni wa mzazi wake. Wewe waogopa hata ukamwona mtoto aingia kwenye kisima, waogopa kumshika mkono asiingie kwenye kisima, kwa sababu huenda ule mzazi akamwambia, akaja akabadilishwa lugha, ulikuwa wataka kumtia kisimani mtoto wangu. Wewe wataka kumuokoa asiingie kwenye kisima, mzazi atabadilisha lugha akwambia wewe lengo lako ilikuwa ni kumtia kisimani ule mtoto wangu. Hivyo ndivyo tumevyokuwa leo. Tumekuwa ni wazazi maselfish wa uanania, ndio mambo yamekuwa hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa atukutanishe katika mustaqarri rahmati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran jazila Sheikh Abu Hamza. Ndugu wapendwa, kama mlivyosikiliza umuhimu wa elimu kwa masahaba na umuhimu wa elimu katika mujtamaa wetu na yale ambayo kwamba tunaweza kufanya kurekebisha ili kuhakikisha kuwa umma wetu biidhnillahi alkarim utaweza kusonga mbele kielimu katika karne hii ya Bwana Matiang'i. Results mwaziona ndo kama hizo, na mkiziangalia shule zetu hauangalii kurasa ya gazeti kutoka juu, bali unaangalia kutoka chini. Hii yote ni kwa sababu sisi tunatarajia watoto wetu wafundishwe na ilhali walimu si wetu. Tunatarajia watoto wetu wafundishwe lakini walimu si wetu. Sasa kama walimu si wetu, atakuwa na hamu na mtoto afundishike kwa kiasi gani? Ni lini wewe katika public school mzazi umeitwa ati mtoto wako amekithiri kukimbia shule? Na utakuta wengi katika wale ambao kwamba angalau wajaribu kutia mikazo katika shule zetu, utakuta ni walimu wetu ambao walimu ni katika sisi. Nadra upate mwalimu ambaye afatilia sana na watoto wetu wajua mara nyingi akhlaki ndo kama vile Sheikh Abu Hamza alivyotuambia. Na akichapwa mama huvaa buibui akatoka akaenda akamsuta mwalimu tena mbele ya mtoto. Kwa hivyo Mungu atatustiri. Na ma university kama mnavyoona, hata masomo ya IRE yanafundishwa na maprofesa ambao kwamba si Waislamu. Kwa hivyo changamoto ni nyingi. Pwani University tuna faculty ya kufundisha religious studies. Maprofesa wa Kiislamu ni wawili tu. Secondary zihesabu zetu ni ngapi? Kazi kwetu. Lakini tuitishe michango ya harusi. Tukachukua budget ya maharusi yetu tu yale yaliyotokea Disemba, twafanya foundation ya shule moja. Tukachukua budget ya maharusi yale ya April, twajenga kuta, na maharusi atakayojengwa August twatengeza roof. Kazi kwetu.